Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo Ngosha TV katika upande wa michezo na burudani, leo tunaenda kuiangalia klabu ya Manchester United, hukiwa ni wakati kwa kuuliza, je, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer anaweza kazi ya kuifunza klabu hiyo? Naam, hapa katika habari picha tunaona Ole Gunnar Solskjaer alionekana amevunjika moyo wakati alielekea kwa mashabiki wa Manchester United baada ya kipigo cha 4-2 huko Leicester City. Okay, wakati raia huyo wa Norway alitembea kwenda kona ya uwanja na kuwapa moyo mashabiki waliokuwa wanaondoka, alikumbana na shangwe za huruma, hasira na viti vilivyokuwa wazi. Okay, katika hilo game kwa hiyo wakati raia huyo wa Norway alitembea kwenda kona ya uwanja kuwapa moyo mashabiki waliokuwa wanaondoka, alikumbana na shangwe za huruma, hasira na viti vilivyo wazi. Leicester City walistahili ushindi wao, wastahili kushinda hata zaidi ya Manchester United, wanastahili kushindwa na hata kushindwa zaidi. Refa anapofunga goli kwa bahati mbaya, wajua ni nini kinafanyika. Pia wanasema kwamba wafumania nyavu na wanaogopa zaidi na makipa duniani. Pia wafahamu wachezaji watano wa Afrika waliokaribia kabisa kubeba tuzo ya Ballon d'Or. Okay, hapa nasema kwamba meneja huyo wa Manchester United alionekana kuchanganyikiwa wakati mwingine, wakati Leicester City wakichanganya kikosi kilichojengwa kwa gharama kubwa lakini kilichokosa mpangilio na uongozi. Kama meneja Solskjaer atabeba lawama nyingi, lakini baadhi ya maafia wa klabu hiyo walisema kuwa pia wako taabani baada ya mechi hii. Pia kuna swali watu zaidi watauliza ikiwa matokeo duni ya Manchester United yataendelea. Ole Gunnar Solskjaer ni mtu sahihi kuendelea kuongoza Manchester United? Hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Solskjaer sasa ndiye kwa wakulaumiwa, huenda alipata maarifa na pia marafiki wachache wenye huruma kati ya mashabiki waliokuwa wamebaki wakati aliamua kutembea kwenda walikokuwa. Kati ya waliomtetea ni Solskjaer ni aliye na rekodi ya pointi sawa na yeye kocha Jurgen Klopp wa Liverpool, na wawili hao wanakutana huko Old Trafford siku ya Jumapili. Kwa hiyo kati ya mechi zake 104 za kwanza huko Liverpool, Klopp alishinda pointi 196 na ligi, huku Solskjaer akiwa ameshinda pointi 194. Wakati kama huo huko Old Trafford, ushindi wa Jumapili angemweka mbele ya Klopp. Okay, lakini tatizo lipo upande wa Solskjaer ni kwamba kasi inaongezeka kutoka kipindi hiki. Katika mechi 123 za Klopp walishinda pointi 283 tu, ikiwa ni kama pointi 2.30 kwa kila mechi. Manchester United haionyeshi dalili yoyote na ya kukaribia Liverpool ya Klopp ambaye alishinda ligi ya mabingwa mwaka 2019 na ligi ya Premier mwaka 2020. Hii inaweka matumaini makubwa kwa mechi ya weekend huko Old Trafford. Ni muhimu kwa Manchester United, hasa kwa Solskjaer, kwa sababu alionekana kuchanganyikiwa na kushindwa la kufanya wakati Leicester City wakiimba na ushindi. Hata baada ya kuwabadilisha Scott McTominay na Jesse Lingard kwa Greenwood na Matic, wakati matokeo yalikuwa 2-1, kulikuwa na hofu iliyoathiri matokeo yote ya Manchester United. Hizi zimekuwa wiki chache mbaya kwa Manchester United na meneja wao. Baada ya ushindi uliofuatia kurejea kwake Ronaldo na mambo yake mawili na ushindi wa West Ham United kabla ya kupoteza.
Kupoteza nyumbani dhidi yao kati ya kombe la EFL washindani na wakashindwa na Aston Villa nyumbani na kushinda sekunde za mwisho dhidi ya Villarreal kabla ya kulimwa nyumbani na Everton. Okay, kuna wachezaji wazuri kama timu ya Manchester United, kwa mfano Luke Shaw, Magu Pogba, Ronaldo, Greenwood, Fernando na Jadon Sancho, lakini mara nyingi yanaonekana kuwa Manchester United na Solskjaer wanatumaini kuwa washambuliaji wao watapata njia ya kushinda baada ya kuwa na mpangilio bora wa mechi. Okay, naam. Kwa hiyo watahitaji kuimarika dhidi ya Liverpool. Solskjaer sasa ana kibarua kigumu dhidi ya Atalanta huko nyumbani kati ya ligi la mabingwa na kushinda dhidi ya Liverpool ambao wameiona mianya katika safu ya ulinzi ya Manchester United. Ni taarifa katika tetesi za soka. Tumeweza kuangalia klabu ya Manchester United. Watu wengi wameweza kujiuliza kuwa ni wakati wa kuuliza, je, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer anaweza kazi ya kuifunza klabu hiyo? Okay, pia tuweza kuona Ole Gunnar Solskjaer alionekana amevunjika moyo wakati alielekea kwa mashabiki wa Manchester United baada ya kipigo cha bao 4-2 huko Leicester City. Kwa hiyo wakati raia huyo wa Norway alitembea kwenda kona ya uwanja kuwaona mashabiki pia. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wanaondoka na alikumbana na shangwe za huruma na hasira na viti vilivyo wazi kabisa. Okay, katika michezo na burudani leo tumeweza kukuletea hizo tetesi za wimbi huko katika klabu ya Manchester United.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.